Watu wengi wanaoanza kwenye crypto hujiuliza swali moja sana. Kuna tofauti gani kati ya Bitcoin na Ethereum? Ningependa kuambia zote ni cryptocurrency, zote ni maarufu duniani, lakini hazikufanywa kwa kusudi moja. Na leo kwenye Crypto School Day 3 nitaelezea tofauti yao kwa lugha rahisi kabisa. Kwenye day 1 tulijifunza kuhusu Bitcoin. Kwenye day 2 tulijifunza kuhusu blockchain. Leo tunaendelea hatua nyingine ya kuelewa blockchain network mbili kubwa zaidi duniani. Bitcoin ni nini hasa? Bitcoin ilikuwa ni cryptocurrency ya kwanza duniani iliyoanzishwa mwaka 2009 na Satoshi Nakamoto. Lengo kuu la Bitcoin lilikuwa ni kuunda digital money, mfumo wa malipo bila benki na kustore value ya digital gold. Na ndio maana watu wengi wanatumia Bitcoin kama asset ya kuhifadhi thamani kwa muda mrefu. Ethereum ni nini? Ethereum ilianzishwa mwaka 2015 na Bwana Vitalik Buterin. Lakini Ethereum ilikuja na idea tofauti. Baada ya kuwa tu digital money, Ethereum iliundwa kuwa platform ya kujenga application kwenye blockchain. Hapo ndipo tunapata kitu kinachoitwa smart contract. Na smart contract ni nini? Smart contract ni program zinazojiendesha zenyewe kwenye mfumo wa blockchain. Kwa mfano, baada ya watu kusaini contract kwenye karatasi, contract inaweza kuwekwa kwenye blockchain na itafanya kazi automatically bila middleman, yani hakuna mtu wa kusimamia. Hebu tuangalie tofauti zao kuu. Ehe. Bitcoin ni digital money, store of value, mfumo wa malipo na limited supply ya milioni 21. Ethereum ni blockchain platform, ina smart contract, ni decentralized application na foundation ya DeFi na NFTs. Kwa kifupi, Bitcoin ni digital gold, Ethereum ni blockchain computer. Matumizi ya Ethereum. Kwa sababu ya smart contract, Ethereum imekuwa msingi wa DeFi, decentralized finance, NFTs, crypto games, blockchain application na miradi mingi ya crypto imejengwa juu ya Ethereum blockchain. Na utaniuliza ipi ni bora? Hili ni swali ambalo watu wengi huuliza, lakini ukweli ni huu: Bitcoin na Ethereum hazishindani moja kwa moja, zinafanya kazi tofauti. Bitcoin ni store of value, Ethereum ni technology platform. Kwa nini ni muhimu kujua hili? Ehe, kama unaanza kwenye crypto, kuelewa tofauti ya Bitcoin na Ethereum itakusaidia kuelewa market, kufanya maamuzi bora kwenye investment na kutofanya makosa ya beginners. Ehe, kwa sababu safari ya crypto inahitaji uwe na uangalifu kwenye kila hatua unayopiga, kwenye kila kitu unachokifanya. Sasa unajua tofauti ya Bitcoin na Ethereum. Kesho kwenye Crypto Day School Day 4 nitakuzungumzia zaidi kitu muhimu sana kwa beginner. What is crypto wallet and why you must to have one? Crypto wallet ni nini na kwa nini unahitaji kuwa nayo? Ni subscribe hapo YouTube channel, usisahau kucomment hapo chini Crypto School ili usikose kwenye somo linalofuata, na usisahau kunijoin kwenye WhatsApp channel zetu na social media zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazohusiana na cryptocurrency. Asante, uwe na siku njema.